Msimu huu wa ZIFF ni Dhow Race, mashindano ya majahazi ambayo yanafanyika mara mbili. La kwanza limefanyika kule Nungwi na la pili ni hili ambalo linafanyika hapa kwenye fukwe za Tembo Hotel pamoja na Serena. Na hapa ni mbio zile za majahazi ama ngalawa, na mara nyingi tumezoea kuona ikiwa ni utaratibu tu wa kawaida kwenye ZIFF za miaka yote ambayo imeweza kupita. Mimi sitakuwa na mazungumzo sana, lakini wapo ambao wenyewe ni wahusika na wao watadadavulia kwa kina kwamba ni kitu gani hasa kinajiri wakati huu, taratibu zikoje, mshindi anapatikana vipi, anafanyiwa nini na nini maana hasa ya mashindano haya hususan kipindi hiki cha ZIFF 2017.
Ni mchezo kwanza unaopendwa na watu wengi wa mchezo huu wa ngalawa, kwa sababu umetokana tokea asili ya wazee wetu tunaposherehekea katika sherehe za mapinduzi. Kwa wana wao ZIFF wameona mchezo huu kuchukua, kuhudumisha, kwa sababu ni michezo ya asili. ZIFF wanaoendana nayo kuionesha, basi na huu mchezo wa ngalawa nao wamependezewa sana kuchukua kuonesha katika mchezo wetu wa asili wa mchezo wa ngalawa mpaka sasa hivi.
Kwa kawaida inakuwa inachukua pengine washindani wangapi kuwepo katika shindano moja?
Shindano moja linachukua washindani ngalawa 13 mpaka 15. Inategemea na wadhamini tunavyowapata kuchukua zile dhamana za vyombo vya ngalawa na huu mchezo wa ngalawa. Kwa hivyo zinafikia kiwango hicho.
Okay.
Lakini kwa hivi sasa hivi kidogo, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, tumepata wadhamini wa ngalawa 11 hii leo ndo zitakazoshiriki.
Okay. Na kikawaida ni kwamba mnakuwa mnayaendesha kwa mtindo gani? Mashindano yanakuwa vipi kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mwanzo mpaka mwisho kuendesha kwetu kwa hapa mjini hapa tulipo hapa Tembo Hoteli, tunaendesha sisi kwa kila muda unaotimia kwa sherehe hizi za ZIFF, wanavyolifanya hili tamasha letu tunavyolifanya la ZIFF, na masafa yale tena ya kusafiri nayatizama mimi umbali au wenyewe kuwaita manahodha, nikakaa nao, je, kulingana na season ya upepo unaovuma mnaonaje nyinyi mpaka sasa? Basi na wao wananipa mwelekeo, jua kwa niko mwalimu, lakini na ushauri pia natoka nao kwao kuchukua.
Haya ya leo yanaendaje? Tuna ngalawa 11. Tunafanya vipi ili mshindi aweze kupatikana na hatimaye awe champion wa ngalawa zingine?
Tunafanya hapa kwa kuondoka hapa kuelekea kwa miamba yetu ya nje ambayo inaitwa mwamba unaitwa Mnyungwe, ni jina la kiasili tunaliita Mnyungwe. Lakini ni tunapokwenda tunatizama hii GPS kwa umbali gani tutautumia, aidha umbali wa meli 4 kama kwenda na kurudi ni meli 8 au meli 9. Tunavyotizama GPS yetu katika usafiri wetu, umbali huu kwa kweli huu unatosha kwa usafiri wetu na hali ya kimazingira ya kiupepo, ya hali ya upepo.
Unahisi sasa mashindano haya pengine kwa wageni ambao wanakuja na wazao ambao wamepata nafasi ya kushiriki yamekuwa na faida gani hasa?
Kwanza ni mchezo wanaopenda watu tena sana sana, utasema kama linakaribiana na football, lakini mwenye kujua maana yake ule mchezo angalau mwenye kujua maana yake basi anaupenda, anaweza asisamini huo mpira Akathamini ule mchezo kwa zile ngarawa namna gani zinavyokwenda ni. Na hapo nyuma nilivyokuwa katika resi za sherehe za Mapinduzi, tulikuwa na wazungu sisi, kutokana na ngarawa jina la asili ya Kizingo, basi walikuwa kila tukifika musimu wa ile sherehe ya saa Mapinduzi, wanajua kuna mchezo wa ngarawa, basi wanatuambia tuwapigie simu, na wanashiriki katika ngarawa. Basi hutizama nyuma kama naona ilotiwa mashine, na wale hali ni tanga lilotiwa na nguvu za upepo, lakini chombo hicho kina urefu wa pima 5 ambacho kinahimili kuchukua watu 11 au 12 katika sherehe hizo za Mapinduzi. Lakini sasa hizi ngarawa za sasa hivi tunazifanya utamaduni wetu, sio kama ngarawa tunazopigana kimadiko. Zinatoka kimadiko, huyu anatoka diko hili, huyu anatoka diko hili, lakini inajulikana kama Fumba inaweza ikatoka ngarawa moja, Dimani ikatoka ngarawa moja, Mwanda ikatoka ngarawa moja, Bumbwini ikatoka ngarawa moja. Hizi ni ngarawa zinazopambana kama kiasili ya sherehe za kimapinduzi, lakini sasa hivi hizo hazipo, tumeondoa, tumeweka kimila tu, kwa sababu hata ukiwatizama hao washiriki au wasimamizi wenyewe mchezo wa ngarawa, kusema kweli hawaupendi, kwa sababu wale wazee wote tuliokuwa nao kina Ibrahim Makungu, walikuwa wakiupenda mwenyewe hayati Mzee Karume, na mimi bado wakati huo na akili zangu na nikishiriki. Wazee wetu hao walioshiriki ngarawa hizo wote washakufa, wamebakia ni wachache. Sasa kwa hivyo sasa hivi hakuna. Hata sasa hivi ukisema ngarawa Malindi iko wapi ambayo ilikuwa ikiitwa Hidaya, sasa hivi hakuna. Kwa hivyo sasa hivi tunapocheza mchezo kudumisha asili yetu na kuwa unapendwa mchezo, ndio maana kila mmoja anakuja na ngarawa yake, hadi na ngarawa kama hii tupigane nani. Na hawa zifu bado hawajataka kama tupigane kimadiko, wao wanaotaka huu mchezo kuhudumisha, ndio maana kila mmoja anakuja na ngarawa yake. Hizo nazozitafuta.
Nimevutiwa kidogo na kujua kwamba kumbe kuna ngalawa ambazo zinatoka katika sehemu tofauti tofauti na zinakuwa zina majina yake. Kwa mfano hii ambayo umeniambia ni ya Malindi, jina lake ni Hidaya.
Hidaya.
Hebu niambie na ngalawa ambazo zinatoka sehemu nyingine pengine na majina yake.
Ilikuwa ngarawa Kizingo ikiitwa Mivinjeni, ikiitwa Kizingo. Hizo zote zilikuwa ngarawa za Kizingo. Na huko Mwanda zilikuweko ngarawa hizo nazokwambia za Mwanda, hapo Bumbwini zote, lakini ni majina ya kizamani hayo, na zile nini, naona nyingine anaziita Solile.
Kwa hiyo imebaki kwamba ni kwa ajili tu ya kudumisha umoja ule ambao tunao na si kupigana, si kushindana kwa kutokana na matabaka ambayo wanatoka ama vilinge vile vya kuingia baharini.
Ushindani upo huu ni matabaka yanayotoka, lakini sasa hivi ndio nakwambia wanatoka kwa kuwa kila mmoja na chombo chake. Na kama laita ni upepo unaanguka mwingi sana, anajua mimi chombo changu nikiendesheje, kwa sababu kikiumia hichi naweza nikasaidiwa na wenye mchezo, nikiwaomba bwana, hali yangu ndio hii, nimeona ngara yangu imeharibika, atasaidiwa.
Tunaamini kwamba kila kitu kiko sawa na maandalizi yamekamilika, lakini vipi kwa ambao wanashiriki mashindano haya? Hili ni dau la pili ambalo liko miongoni mwa dau ambazo zinashindana katika resi ya leo. Captain, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Dau hili umejipangaje kuhakikisha kwamba unashinda?
Nimejipanga vizuri sana tu.
Wapinzani wako unawaambiaje wapinzani?
Nawaahidi ushindi.
Basi. Wewe mwenyewe na timu yako?
Tumejipanga safi sana, tuko sawa.
Bwana, jina langu kamili naitwa Ali Juma.
Ali Juma, wewe nahodha wa timu gani?
Safari ya Maka.
Kazi ipo leo, kila mtu timu yake na jina. Hebu niambie, wapinzani wako unawaambiaje? Wewe mwenyewe umejipanga vipi?
Mimi bwana, kusema la kweli, wapinzani wangu wote kwa ujumla, ikiwa na mimi mwenyewe mpambanaji. Kwa hiyo maisha yote yanakuwa mpinzani, haogopi kushindana. Ushanifahamu? Wakati pamewekwa mashindano katika asilimia 99 na ahadi ya 100 na kamata mstari wa kwanza hapa. Ndani ya ufukwe huu kabisa naingia mimi wa kwanza.
Hiyo uhakika?
Kwa uwezo wa Mungu kabisa.
Haya, tusubiri tuone. Kila mtu ana tamu zake. Mpaka sasa hivi sijapata ambaye anasema ni wa mwisho, wote wa kwanza. Hii timu bwana inaitwa Bado Tupo. Hebu niambie, unawaambia nini wapinzani wako, kwa sababu nakuona kama tayari ushakuwa mshindi hivi?
Uhakika ushindi upo mpaka sasa hivi.
Wewe mwenyewe umejipangaje?
Nategemea kuchukua 500,000 mpaka sasa hivi hapa.
Mbinu zako zikoje? Yani mbinu zako zikoje kuhakikisha kwamba 500,000 sasa unachukua na wewe ndo unaondoka nayo?
Nitaondoka moto mkubwa kwa kuchukua milioni 5 hasinione yoyote.
Captain wa timu ya Bado Tupo, yeye tayari kashachukua hizo pesa. Kwa hiyo wengine kama wanamsindikiza hivi. Baada ya maandalizi yote kukamilika, kila kitu kikaonekana kiko tayari, lakini boti hii haikuonekana kuwa eneo sahihi. Na ndipo wanausalama wakajisogeza taratibu na kuweza kuiondosha ili mashindano haya majahazi yaweze kuanza. Baada ya kila kitu kuonekana kiko shwari kwenye fukwe za Tembo na Serena, mashindano na yaanze. 1, 2, 3. Majahazi hayo yameanza safari. Maana anayeanza vizuri ndiye atakayemaliza vyema. Unaweza kuhisi shughuli hii ni ndogo, lakini mikiki mikiki yake wanaijua manahodha. Tizama msuli unavyotumika katika kuhakikisha mbio hizi zinakamilika. Watu wanapiga kasia, watu wanavutwa na tanga, na nguvu inayotumika hapa ni nguvu ya kutosha. Taratibu majahazi ya pande zote mbili yakaanza kushika kasi kukitafuta kina cha bahari. Halafu watu hao baada ya maili kadhaa, kasi nayo ikazidi kushika hatamu. Majahazi yanaonekana kukolea moto. Japo upepo ni mkali, mawimbi madogo madogo na makubwa yakiweza kuyumbisha kwa namna moja ama nyingine safari hii. Wala haikuwa kazi kwa Ikram, kashika kamera, kaingia katikati ya bahari na boti ya usalama kuhakikisha hupitwi na kile kinachojiri wakati wa safari. Haya, kwa mbali unaweza kuona nahodha na wasaidizi wake wanajitahidi, na hapa ndipo akili ambako inatakiwa kutumika. Angalia nahodha namna ambavyo anafungua kamba na kuweza kuizungusha kwa upande wa pili. Sehemu hii ndio majahazi yote yalipaswa kugeuka na kurejea yalikotoka. Ukifeli imekula kwako. Hao wamepitiliza kituo na wanakwenda kugeuza siko. Huenda ikawa ndiyo sababu iliyowafanya kuwa hapo katika washindi waliofuatia. Lakini vipi boti hii? Si shughuli ndogo, maana hapa ndiyo kuanza nusu safari. Wanapaswa kugeuka na kurejea walikotoka. Angalia mishemishe na kashikashi katika jahazi. Hapa ndio nahodha mwema na chombo chake baharini.
Chombo hiki hakisogezwi na mtu mmoja, kwa kuwa ni utaratibu ambao umezoeleka. Nahodha huwa na kazi ya kuongoza tu kwa kuangalia uelekeo wa jahazi lake ama dau, lakini bado nyuma yake kuna kikosi cha watu wasiopungua watano, na hii ni zaidi ya teamwork. Majahazi yanazidi kushika kasi kurejea yalikotoka. Nikisema ZIFF 2017 na maanisha ZIFF kweli kweli. Mojawapo kati ya vitu ambavyo hupaswi kuvikosa ni mbio hizi za madau. Katika washiriki wote, huyu ndio wa mwisho kugeuka kurudi alikotoka. Katika safari dhoruba zipo. Jahazi hili lilishindwa kuendelea na safari yake baada ya kuvunjika mlingoti. Lakini kwa kuwa boti ya usalama ipo kwa ajili ya kazi hiyo, wakafanya msaada na kuwasaidia kurejea nchi kavu. Hii nayo haikuvunjika mlingoti, bali tanga lilichanika. Lakini kwa kuwa boti ya usalama ina uwezo wa kuvuta boti moja tu, iliwalazimu kwenda halafu kurejea kuwafuatana hawa. Kasi kweli kweli, kasi kweli kweli, na hii ndiyo nguvu ya upepo. Kama kawaida, boti ya kwanza kufika ufukweni ilikuwa ni boti ya usalama. Wakati huo majahazi nayo yakisogea kwa kasi kuelekea ufukweni. Mshindi wa kwanza huyo na 500,000 yake. Mshindi wa pili naye taratibu akawa anajisogeza katika fukwe. Na hapa palikuwa na ushindani mkali kati ya mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Ng'adu kwa ng'adu, ng'adu kwa ng'adu. Na hatimaye mshindi wa tatu na wa nne nao wakafahamika. Hebu angalia michezo ya bahari. Hii ni kwa manahodha na mabaharia tu. Awali tulizungumza na safari ya Maka timu nzima, na wao wakasema kwamba wamejipanga kuchukua ushindi, lakini hatimaye wameangukia katika safari ya tatu. Nahodha, kwanza hongera na ushindi.
Inshallah.
Kulikuwa na ugumu gani kupambana na wawili wa kwanza?
Kuna jua wakati wa kwenda Sisi ngarawa yetu hapa tulichelewa katika kutoka hapa, ni watu tuliochelewa mwisho kupata upepo. Kwa hivyo tumepata hata tumesha kupata upepo sema na huku kutoka chini mwanzo huku. Sasa wote tulikuwa juu wamefaulu mwanzo, wamepata upepo, wamewahi kwenda mbele. Lakini hata hivyo tukazidi kupigana, sisi tukapigana tukaenda mpaka tukakutana mbele ya safari. Katika kurudi tena ndo kama hivyo, unajua tena kasoro za kiufundi zinazotokezea.
Mashindano haya kwako kwa mwaka huu yamekuwa na msisimko pengine wa aina gani?
Yamekuwa na msisimko mzuri sana kutokana na kwamba mara nyingi natafuta hii nafasi sijaipata. Na hivyo baada ya kuipata mara ya kwanza nimepapatua tena, nimepata tena safari hii, nashukuru kwa hilo kuipata nafasi hii na nimeitetea kidogo.
Haya, hongera sana.
Inshallah.
Shukrani.
Asante sana.
Nahodha bora ni yule ambaye hukiongoza chombo chake vyema mpaka inapofika katika nchi kavu. Mimi ni Hashim Ibwe.
Unaangalia sinema zetu. Hakika.
Ni za kwetu.